Ahadi zake Bwana Yesu asifiwe.
kweli.
Nimependa kuchagua neno la Mungu kutoka Injili ya Yohana Mtakatifu liwe neno la ufunguzi kwa siku ya leo kwa ajili ya mkutano huu wa Injili. Yohana Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 38 hadi ule wa 44 ni neno la ufunguzi wa mkutano huu wa Injili kwa siku hii ya leo. Mungu imempendeza tukawepo mahali hapa. Kwa kuliheshimu neno la Mungu naomba tusimame. Yohana Mtakatifu mlango wa 11 mstari wa 38 hadi ule wa 44. Nami ninasoma katika jina la Yesu. Basi Yesu hali akiugua tena nafsini mwake, akafika kwenye kaburi, nalo lilikuwa ni pango na jiwe limewekwa juu yake. Yesu akasema, liondoeni jiwe. Martha dada yake yule aliyefariki akamwambia, Bwana, ananuka sasa, maana amekuwa maiti siku 4. Yesu akamwambia, mimi sikukuambia kwamba ukiamini utauona utukufu wa Mungu? Basi wakaliondoa lile jiwe. Yesu akainua macho yake juu akasema, Baba, nakushukuru kwa kuwa umenisikia, nami nalijua ya kuwa wewe wanisikia siku zote, lakini kwa ajili ya mkutano huu wanaohudhuria nalisema haya ili wapate kusadiki kwamba ndiwe uliyenituma. Naye akisha kusema hayo akalia kwa sauti kuu, Lazaro, njoo huku nje. Akatoka nje yule aliyekufa, amefungwa sanda miguuni na mikononi, na uso wake amefungwa leso. Na Yesu akawaambia, mfungueni mkamwache aende zake. Tukae. Haleluya. Unaweza ukatembea una vifungo mbalimbali ambavyo vinakutesa. Yamkini umefungiwa vitu vingi vinakutesa, unashindwa kuona maendeleo kwenye biashara yako, maendeleo kwenye shamba, maendeleo kwenye ndoa yako. Nataka nikwambie kupitia mkutano huu wa Injili hakuna cha sanda wala leso itakayokuzuia. Tunakwenda kukushukuru kwa ajili ya mkutano huu ambao unaanza tarehe hii ya leo, ambayo Mungu wa mbinguni mpaka tarehe 10. Nataka nikwambie, Mungu wa mbinguni, Baba unayetupenda, Yesu Kristo wa Nazareti, tunakushukuru Mungu, uendelee kutamalaki na kuonekana. Naomba kupitia mkutano huu Bwana, watu wakachomoke huko makaburini, wengine wamewekwa kwenye majeneza, wanatembea lakini wanapata mateso ya aina mbalimbali. Naomba Mungu kupitia mkutano huu wa Injili nguvu za ajabu zikapate kutamalaki. Asante Bwana kwa ajili ya uwepo wako. Ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kuomba Bwana utusikie na kutukubali. Wote tuseme amen.
Asante kwa damu ya kwako. Asante kwa jinsi ambavyo umetutetea na kutupigania. Wewe uliye mwanzo wa maisha yetu na mkamilishaji wa kila kitu, Yesu, kaseme nasi kwenye viwanja hivi, kwa watu walioko hapa na popote wanakotusikiliza. E Mungu wa rehema, tunaomba damu yako ikatufunike na wingu lako liwe pamoja na sisi. Kwa kila mtu mahali alipo, Mungu wa rehema, tunaomba wingu na Roho Mtakatifu ukamkate kumkalia, na kila ufalme wa giza na mamlaka zake zikapate kushindwa katika jina la Yesu. Tunaomba damu yako inenayo mema ikanene mema kwa ajili ya kila mmoja. Inaenda kinyume na nguvu zote za giza, mamlaka zote za kuzimu na vifungo vya kila aina vikavunjike katika jina la Yesu Kristo. Nasi tuone ukono wako Bwana ukituponya na kutufungua. Kristo Yesu Bwana wetu, sikia kuomba kwetu, na wote tuseme amen, na wote tuseme amina. Neno la Mungu ambalo tumepewa kuwa nalo hapa ni kutoka kitabu kile cha Mwinjilisti Mathayo mlango wa 4 mstari wa 16. Nao waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti mwanga umewazukia. Ninaomba twende kwenye kitabu kile cha Isaya mlango wa 8 mstari ule wa 22 mpaka mlango wa 9 mstari wa kwanza. Lakini zamani za mwisho ameifanya kuwa utukufu karibu na njia ya bahari ya ng'ambo ya Yordan, Galilaya ya mataifa. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo unaona kuanzia mlango huu wa 4 mstari ya kwanza mpaka hapa tunapofika wa 11 ni Yesu na majaribu ya baada ya siku 40 na shetani. Kila anapojibu hili anajibu kwa neno. Lakini kuanzia mstari wa 12 ni habari nyingine. Aliposikia Yesu Yohana amefungwa, ndipo ukachomoka unabii wa Isaya. Isaya alifanya kazi ya kutoa unabii kwa habari za Yesu miaka 750 kabla ya Kristo. Jamani, haleluya. Na anatoa sasa huu unabii. Ndio maana nimesoma kitabu hiki cha Mathayo na kitabu cha Isaya. Na wakati wote unaposoma kitabu cha Isaya ni kitabu cha Injili. Ndicho kilichomfunua Yesu kwa watu, ndicho kilichomweka Yesu. Wakati huo anatabiri manabii, Isaya anatabiri habari za Yesu. Yesu hajaja. Ndiyo maana unaona nimesoma kitabu cha nabii Isaya na kitabu cha Yohana, kitabu cha Mathayo katika sura hii ambayo nimeisoma. Jina la Bwana libarikiwe. Na ndio maneno yale yanasema watu wale waliokaa katika giza. Hebu sema wale watu waliokaa katika giza. Wakati wowote unapoona Biblia inazungumza giza, maana yake inazungumza ufalme. Lakini jambo la pili, fahamu Biblia inapozungumza giza inazungumza nyakati. Imesema nyakati. Kwa hiyo unapoangalia wale waliokaa, sio waliopita. Waliokaa. Waliokaa. Na ndio maana unaona katikati ya ujumbe huu kuna nchi. Kuna nchi. Maana yake kama kuna nchi, maana yake ni kwamba kama umekaa, nchi ina utawala. Na kama ina utawala, basi kuna eneo. Kwa watu hao wamekaa. Hebu sema wamekaa. Hebu sema wamekaa tena. Ili nikusaidie hivi, twende pale kwenye kitabu cha Mwanzo. Ili nikusaidie pale kwenye kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza. Nitasoma mstari ile ya kwanza kabisa. Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka wa 5, anasema hivi: hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akaiona nuru ya kuwa ni njema. Mungu akatenga. Hebu sema Mungu akatenga. Akatenga nuru na nini? Na giza. Mungu akaita nuru mchana na giza akaliita usiku. Sitaki kusoma ile ikawa jioni. Nachotaka kusema hapa, angalia, Mungu akatenga. Hebu sema Mungu akatenga. Unaposikia Mungu ametenga, maana yake nuru na giza havikai pamoja. Lazima kukiwa na giza, nuru haipo, na kukiwa na nuru, nuru haipo. Kukiwa na nuru, giza halipo. Jamani, haleluya. Na lazima ujue sasa, wale waliokaa katika giza, wale waliokaa katika giza, maana yake nuru haikuwepo wakati wa giza likiwepo. Lazima ujue. Kwa maneno mengine, giza ni ufalme na nuru ni ufalme. Yaani elewa tu, giza ni ufalme. Ndio maana unasema ufalme wa giza na kuna ufalme wa nuru. Usipoelewa, ndio maana Mungu anatenga, akatenga nuru na giza, akatenga, akasema hii nitaiita nyakati za mchana na hii nitaiita nyakati za usiku.
Na ukishaona giza limeingia, unajua kuna wanyama huwa hawaoni kwenye mwanga mpaka kwenye giza. Wanaitwa nani? Unawafahamu wewe? Wako wanyama wengine wao ni giza, likishatoa giza ndio utawaona. Kwa hiyo kuna ufalme unaofanya kazi kwenye giza na kuna ufalme unaofanya kazi kwenye nuru. Na kwa kuwa giza ni ufalme, unaweza ukafanya giza, unaweza ukaweka giza hata kama kuna nuru. Hivi mnanielewa hapa? Ngoja niseme vizuri. Kwa nini kwenye sigara wameandika hii ni hatari kwa afya yako? Na hao wanaovuta sio kwamba hawajasoma, wamesoma na Kiswahili wanakijua na Kiingereza wanakijua, lakini wanavuta kwa sababu ya ufalme, sio kwa sababu hawaoni. Watu wanakunywa na wanafanya vitu vya ajabu, sio kwa sababu hawajui madhara ya piwa, sio kwa sababu hawajui madhara ya ulevi. Wanajua na wanajua, lakini kwa sababu kuna ufalme wa giza unamlazimisha, maana ufalme una serikali. Jamani, haleluya! Ufalme una serikali, una majeshi. Ndio maana kuna ufalme wa giza na kuna ufalme wa nuru. Na anachozungumza hapa kwenye nchi ya Zabulon, watu waliokaa kwenye ufalme wa giza. Ukikaa kwenye ufalme, ndio maana Mungu alitenga. Jamani, haleluya. Na kwenye ufalme, unajua kwa sababu leo naweka msingi, ufalme wowote una vita. Na kama kuna nuru na kuna giza, kuna mapambano. Mwambie mwenzako kuna mapambano. Ndio maana kuna watu hawataki kunywa, kuna watu hawataki kuzini, kuna watu hawataki chochote kibaya, lakini kwa sababu kuna ufalme unafanya kazi, hana hiari yake, analazimishwa. Hivi na akili zako zote na umaarufu wako wote na akili zako zote na usomi wako wote na Kiingereza unachokisema mtaani na namna ulivyosoma, unalala kwenye mtaro, unaangushwa kwenye mtaro na piwa, alafu unawekwa jeraha. Haleluya. Ukisoma pale kwenye kitabu cha Yohana, ngoja niende na wewe taratibu. Kitabu cha Yohana mlango ule wa 12, ili uweze kujua, maana inawezekana hujui. Yohana mlango wa 12 mstari wa 35 anazungumza vitu viwili pale. Anasema hivi: basi Yesu akawaambia, nuru ingaliko pamoja nanyi muda kidogo, enendeni maadamu mnayo nuru hiyo, giza lisije likawaweza. Nimesema giza lisije likawaweza. Watu wa Lyamungo Sinde, naomba nisikie kelele zenu. Giza lisije likawaweza. Maana aendaye gizani hajui aendako. Nachokitafuta hapa, lazima ujue giza lina mapambano, na giza linataka kuiweza nuru. Na siku zote kitu kikisha kuweza kinakuweka chini ya mamlaka yake. Kitu kikisha kuweza kinatenda kinavyotaka, kinakupeleka kinavyotaka. Anachozungumza hapa, mlapo mnayo nuru, nendeni katika nuru, giza lisije likawaweza. Anaposema wale waliokaa katika nchi Ya giza. Wale waliokaa kwenye eneo la giza, nuru, nuru. Jamani, anasema hivi, watu wale waliokaa katika nchi ya giza, maana yake hawakukaa kama hawajawezwa. Walikaa kwa sababu wamewezwa. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie umewezwa, mwambie umewezwa, na ujanja wako wote umewezwa, na akili yako ya kisomi yote umewezwa, na Kiingereza chako kizuri, na mahesabu yako mazuri. Ukishawezwa hauna nguvu ya kutoka, maana umekalishwa. Ngoja nikuonyeshe vitu vichache ukiwezwa. Fungua kitabu cha Ayubu 24. Ili ni mimi naweka msingi leo, kesho tutakwenda vizuri, ili ujue giza likisha kukamata limekukamata. Ayubu 24. Umefika? Ayubu 24 mstari wa 15. Anasema hivi, mstari wa 15 mpaka ule wa 17. Anasema hivi, tena jicho lake mzinifu. Sikiliza. Tena jicho lake mzinifu. Wazinzi wanyoshe mikono. Hawapo. Sikiliza, tena jicho lake mzinifu hungojea wakati wa giza. Mwangalie mwenzako usoni. Kwa nini wanangojea wakati? Hawawezi kwenda mchana, maana ufalme wowote una nyakati zake, una muda wake. Sikiliza, anasema hivi, tena jicho lake mzinifu hungojea wakati wa giza, giza, akisema hapana jicho litakalo. Mbona msemi? Sasa kama hakuna jicho litakalo kuona, wewe unapambana na mwanadamu, lakini upambani na ufalme, maana wewe unakwepa watu, ukwepi ufalme. Ndio maana pamoja na kuzini una ukimwi hapo ulipo. Maana mshahara wa dhambi, mshahara wa uzinifu. Mbona mmalizii? Malizia. Mstari wa 16 anasema, akasema hapana jicho litakaloniona, naye huficha uso wake. Mstari wa 16, wao hutoboa nyumba gizani. Hata wezi, si ndivyo wanatoboa gizani? Hujifungia ndani wakati wa mchana. Hawaujui mwanga. Hawaujui nini? Hebu sema hawaujui mwanga. Mstari wa 17, kwani asubuhi kwao wote ni kama giza. Yaani ni watu waliokata tamaa. Saa wengine wana matumaini, yeye amekata nini? Tamaa. Anapozungumza asubuhi ni wakati ambapo kuna matumaini. Wamekata tamaa. Kwani wao wavijua vitisho vya hiyo giza. Hebu sema wanajua vitisho. Wale ambao wamekemea mapepo wanajua. Ukikemea pepo linaweza likakutia siendi, siendi, hata mfanyeje. Vitisho. Kama Lyamungo Sinde hawataki kutoka kwenye giza, giza litaendelea kuwatafuta, maana giza ni ufalme. Kuna ufalme wa giza. Kitu Mungu anachofanya, yeyote anayeona kwamba mimi ninahitaji kutoa. Ndio maana hajawahi kuondoa pombe, hajawahi kuondoa vilabu, hajawahi kuondoa wachawi, ila kuna wanaotolewa kutoka kwenye uchawi wanakuja kwenye ufalme wa Mungu, wa mwana wapendwa wa Mungu aliye hai. Alipofika kwenye kaburi la Wagerasi, alimtoa aliyekuwa kaburini, mapepo yakaenda kwa wenyewe, yakakamata nguruwe, yakaendelea kukaa. Na ndio maana walimwambia hivi, ondoka kwenye mipaka yetu. Maana yake ufalme wako na ufalme wa mipaka yetu haufanani, ondoka, maana ule ni ufalme. Kwani hapa wachawi ni wangapi?
Kitu kinachotutofautisha ni nuru na giza. Jamani, haleluya. Na iangalii umesoma, haiangalii una digrii, haiangalii ni askofu, haiangalii ni mchungaji, haiangalii ni padiri, haiangalii ni nani. Giza likishakuweza limekuweza. Likishakuweza linakupa ajira, linakuweka kwenye kitengo cha kulewa, linakuweka kwenye kitengo cha ulevi, linakuweka kwenye kitengo cha uzinzi, linakuweka kwenye kitengo cha usigara. Unajimaliza mwenyewe maana limekuweza na ukakubali kuajiriwa. Akawatoa. Hebu sema aliwatoa. Hebu sema aliwatoa. Sijajua nani anatolewa jioni hii. Sijajua nani anatolewa jioni hii. Sijui ni nani anatolewa jioni hii. Alipowatoa kwenye giza na uvuli wa mauti, cha pili akavunja mafungo yao. Jamani, huwezi kuvunjiwa mafungo kama hujatoka. Mwangalie mwenzako usoni, mwambie baba, huwezi kuvunjiwa mafungo yako kama hujatoka. Mbona mseme, mbona umwambie mwenzako, mguse mwenzako, mwambie huwezi kuvunjiwa mafungo kama hujatoka. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Maana amevunja milango ya shaba na wameyakata mapingo ya chuma. Maana yake huo ufalme una na magereza, una na milango ili usitoke. Ndio maana ukiwa una hela siku ya kunywa, unaona marafiki wanakuja kukuchukua. Hata kama una hela wanakurudisha tena kwenye milango yao. Maana wewe kilichokunyima ni hela, lakini kwenye ufalme wa jamaa haukosagi hela ya kunywa, ila unakosa hela ya sukari, unakosa hela ya nyumbani, unakosa hela ya kusaidia watoto. Kwenye ufalme uliotukamata na kuwatoa wote walioshikiliwa na ule ufalme kwa damu ya Yesu Kristo, waseme ndio kwako Yesu, ili ukawaokoe na kuwatoa na kuvunja mapingo na mafungo yaliyowafunga, kwa sababu giza limewashikilia na yule mfalme wa giza amepata nafasi ya kuwatesa, maana wamefungwa kwenye mafungo ya tabu na machuma. Naomba jioni hii ukajitwalie sifa katika uwanja huu.